Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku mbaya ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya kwanza, ambapo tumeshuhudia mpaka sasa hivi wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo sita, na tumeshuhudia waliweza kudraw na Mtibwa Sugar. Mchezo mwingine siku ya leo tumeweza kuona wameweza kupoteza na Tanzania Prisons, ambapo tumeona mashabiki kwa upande mmoja ama mwingine wameweza kusikitika sana, hususan wakilaumu Aishi Manula jinsi alivyotokea na kusababisha goli hilo kupatikana kwa upande wa Tanzania Prisons. Sasa unavyoambiwa, moja kati ya watu ambao ni maarufu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Dewji, naye ameweza kutoa lake la moyoni. Pia unavyoambiwa ameweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na ishu hii ya matokeo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa amembeba mtoto na kama anambusu hivi na kuandika caption inasema hivi: huu kijana mdogo ila ni shabiki wa Simba. Baada ya mechi ameniambia nisihuzunike, tusonge mbele wana Simba. Akaweka vimoji vya shukran, akasema nguvu moja. Hayo ni maneno ya bosi Modewji, hususan baada ya timu ya soka ya Simba kupoteza mechi ya leo dhidi ya Tanzania Prisons, na tunaona kitendo hiki kimeweza kuwachukiza washabiki wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na tumeona wengi wameweza kutoa maneno fulani hivi, hususan wakimlaumu golikipa Aishi Manula. Lakini kwa upande wa Modewji, yeye ameyapokea na kusema kwamba kijana mdogo aliyembeba basi amemwambia asihuzunike na wasonge mbele kwa sababu mpira ni mpira na ni sehemu ya matokeo. Kwa hiyo wanaamini kwamba mwalimu ameweza kuyaona makosa na atafanyia marekebisho, kwa sababu ukiangalia siku ya leo Simba imeweza kuhamisi wachezaji wake wakali wa kikosi cha kwanza, wachezaji saba, mfano Chama, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Pascal Wawa. Tumeona wachezaji hao hawakuweza kucheza mchezo wa leo. Kwa hiyo tunaona ni sehemu ambayo mwalimu ameweza kuona mapungufu ya wapi na atayafanyia kazi. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka Simba, Haji Manara, naye pia hakuacha kutoa neno, kwa sababu tunamjua ni moja kati ya wasemaji ambao wananyogesha sana soka la nchini Tanzania. Kwa upande wake ameweza kuposti matokeo haya na kuandika kwamba alhamdulillah, hongera Prison na tunakwenda kupambana na next game. Poleni wana Simba wenzangu, football. Akaweka vimoji vya kushukuru. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiongea hususan baada ya klabu ya soka ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni nani siku ya leo anastahili kulaumiwa? Ni mwalimu na mfumo wake ama ni Aishi Manula? Tuambie. Asante, bye bye.